Wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus, mtetezi wa wanyonge 47 counties. Na mimi nimechaguliwa nikiwa mmoja wa officials of Bunge Caucus. Nataka kusema hivi watu wangu wa Kenya, uwe Mkenya, uwe wapi, uwe una vote, uwe huja vote, uwe utakuja kuvote for your first time. Nataka kumuongeresha. Tumesoma kitu ama tumesoma a very big lesson with this government of KK regime. Na tumesoma na tukakuja kugundua ya kwamba mdomo tu ndiye wako nayo. Ni watu tu wachache kama huyu Gathoni Wamuchomba ndiye anasimama na Wakenya na anasema hataki hii na hataki hii. Nimwambie watu wangu, kama uko hapo na umefinyika, pengine hukuwa umeexpect hivyo, na hao wenye walienda parliament hakuna hata mmoja ako na shughuli na wananchi. God one. Ni wachache tu wenye wanasema hapana, this is not the right direction. Na wenye waliitikia before election ya 2022 kununuliwa na Ruto, hata after election of 2022, namwambia kama kuna watu wamemess hii nchi ni nyinyi. Juu kama mngekataa hizo mahongo za Ruto, God one, mngekuwa na ase. Hata mkimwambia hapana, hatutaki hii, hata mngekuwa mna stand with your own feet. Lakini wakati mlijiingiza kwa hizo mahongo, mkawekwa kwa mfuko na Ruto, that's why tunaona hii mess imeenda to an extent ati kazi yenu ni mdomo tu, kazi yenu ni drama tu. Ati saa hii kuna watu sasa wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Ila tu nilikuwa namwambia mjue Mungu si Athumani. Vile mlichezea Uhuru Kenyatta akili na alikuwa mtu mwenye alikuwa amemwagiliwa mafuta na Jehova, Mungu ataleta vita katikati yenu. Sasa hii mmeiona, na bado watu wangu, bado. Na nimwambie hivi, kama uko hapo na hujasoma kitu, ati ukitafutia mtu kisu ya kumkata, uwe unaiangalia vizuri juu unaweza iweka chini ichukuliwe na mwingine na ikukate tu. Kama uko hapo umeishi kuchimbia wengine mashimo, I think umesoma ati a time can come hiyo shimo tu uanguke mwenyewe. Nataka kusema hivi, msidhani ati Ruto si yeye anaongea behind the scene. Ruto, ukiona mtu kama Sudi, mtu kama Cheruiyot na kina Ichung'wah, juu Ichung'wah ni yule anajua matunda ya UDA ni nini, anajua ni wapi nyama imekuwa imenonea. Mjue ni Ruto anawatumaga. Hata hii vita ya one man one vote one shilling, ati juu Rigathi alianza sasa kuitisha one man one vote one shilling juu sasa hebu nimwambie watu wangu, Ruto si rafiki, hebu nimwambie, na hawezi akataka pahali watu wanaweza faidikia. Ruto si mtu anaweza nyarara hivi afikiria ati akose usingizi akifikiria ati Gema community wanaweza jikuta kwa kiti tena. Mnanisikia nyinyi watu wenye mnapeagwa hongo pesa nane God one, mnauza urithi wetu nyinyi. Na niambie wa Kenya hivi, si mmesoma la kutosha? Ati sasa ni drama tunangojea sasa kuziona kwa UDA. Ni incitement tunaanza kuona sasa, na vita za baridi na za mikono. Na sisi raia, sisi wenye tunawapelekaga hapo, hawana haja na sisi God one. Ni jambo la kutisha sana ati mpaka wa sasa Kagope hajapelekwa mpaka kwa cell. Na kama ingekuwa mtu kama mimi Uhuru God one, hata kifo ningekuwa nimekuwa charged na murder. Nimwambie hivi watu wangu, kuna Mungu mbinguni, na kwenye tumefika, unless Mungu mwenyewe tu asikie tu huruma, asikie tu kilio ya mtu mmoja tu mtakatifu, aingililie tu, atuondolee hii Kenya KK regime in a good manner. God one, sijui hii nchi kwenye tutaenda.
Na kama uko hapo unajifanya ati hujasoma kitu, ati hii government hakuna pahali tutaenda nayo, hakuna pahali itatupeleka. Sijui nikuambie nini. Na kama uko hapo unajiona ati wewe sasa ni mzuri sana kwa Ruto, ati ni rafiki wa dhati sana. Hakuna mtu alikuwa anajifanya rafiki sana wa Ruto kama Ruto vile alikuwa anafanya Rigathi. Ati angepembeleza Rigathi, Rigathi anampatia ma all secrets of Mount Kenya na hawa wengine ne. Saidi anachimbia Rigathi shimo. Saidi atakuwa anafungulia mbwa wake, mbwa zake wanaenda wanauma Rigathi. Saidi atakuwa anapanga usiku na mchana, hata najua ile move sasa itaenda. Ameanza ni kuattack Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, I think you have learned a lot. Ndio mimi nitakuongelesha tena, nikuulize, umeenda kwa Uhuru Kenyatta ukaomba msamaha? I wish kaa ningekuwa mimi, ningekuwa Rigathi, although mimi ni Uhuru, ningekuwa nimewenda ili nipate baraka. Hata hawa wengine wakini attack, hiyo kitu Mungu anakuja anaiondoa. Lakini sasa mimi nimeishi nikikuomba, nikikwambia enda uombe msamaha, hautaki Rigathi. Utafanyaje? Juu saa hii sasa wewe sasa ndio utakuwa sasa unatakiwa na Ruto juu ya kusimama on the other side, juu ya kuitisha one man one vote one shilling. Utafanyaje Rigathi Gachagua? Kuna Mungu mbinguni. Mungu atuonekanie sisi wa Kenya na tujiite kama mkutano, tujue ni wapi tunataka kwenda. Asante, asante.